Wadaa al-Husayn ibn Ali alayhi assalam Muslim ibn Aqil, akamwita Husayn ibn Ali alayhi assalam Muslim ibn Aqil bin Abi Talib. Huyu ni mtoto wa ndugu yake, sawa, ni ibn ammi yake, yanaitwa Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, sawa, na huyu anaitwa Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Naona ni watoto wa Abu Talib, yeye na Ali wote ni watoto wa Abu Talib. Kwa ni ibn ammi yake radiyallahu anhu. Fasarrahahu, akamtoa yeye na ile barua. Fasarrahahu, akamtoa yeye na ile barua ma Qais bin Mushir as-Saidawi, pamoja na Qais bin Mushir as-Saidawi wa Umara bin Abd as-Saluli wa Abd al-Rahman bin Abdullah al-Arhabi. Watu wangapi hawa? Watu watatu, sawa, ambao hawa ukiwafuatilia katika majina ya kule nyuma utawakuta kwamba alimtoa Qais bin Mushir as-Saidawi na Umar bin Abd as-Saluli na Abdurrahman bin Abdullah al-Arhabi. Huyu hawa hapa ni katika wale watu ambao walipewa barua siku ya pili baada ya barua ya kwanza kuondoka, sawa. Mashia wakakaa siku mbili, wakaandika barua zingine wakawapatia hawa, ambao zile barua zilikuwa zimeandikwa na watu wawili, watatu, wanne, makundi makundi ya watu. Mfano barua 150. Kuna ukurasa wa 37 sehemu ya mwisho kabisa imekuja walabitha ahlul Kufa yawmaini ba'da tasrihihim bilkitab wa anfadhu Qais ibn Mushir as-Saidawi wa Abd ar-Rahman bin Abdullah al-Arhabi wa Umara bin Abd as-Saluli. Wale watu watatu wale ambao watu wa pili kufika, hawa wakatumwa waongozane na nani? Na Muslim. Kwa hii barua walipewa hawa jamaa watu wa Kufa wawapelekee wenzao. Muslim kapewa kazi ya kufuatilia habari yale yaliyoandikwa katika zile barua ni mambo ya kweli. Wa amarahu bitaqwa Allah, na akamwamrisha Muslim amche Allah, wa kitimani amrihi, na kulificha jambo lake, walutfi, na upole. Wa amarahu bitaqwa Allah, na akamwamrisha kumcha Allah, wa kitimani amrihi, na kulificha jambo lake, walutfi, na upole. Fa in raa an-nas, akiwaona watu, mujtamiina mustawsiqina, maneno yote haya mawili na maana moja. Mujtamiina mustawsiqina, kwa maana wenye kukusanyika katika jambo moja. Ajjala ilaihi, atafanya haraka kuliendea hilo. Ajjala ilaihi bidhalika, atafanya haraka kuliendea hilo. Ajjala ilaihi bidhalika, atafanya haraka kuliendea hilo. Hapa tusimame kidogo. Jambo la kwanza katika maswali tunayohoji, imma mashia waongo au watakuwa ni wakweli. Watuambie mashia, hili ni swali. Kipindi Hussein anaandika barua kuwapelekea mashia wa mji wa Kufa, yeye alikuwa anajua ni kiongozi. Sisi kwa jinsi maelezo haya yalivyoandikwa, Hussein si kiongozi. Yeye hajui kama ni kiongozi, wala wale mashia wa mji wa Kufa hawajui kama ni kiongozi, wala wajumbe walioleta barua hawajui kama Hussein ni kiongozi, isipokuwa wao wanaona ya kwamba Hussein ana haki zaidi ya nini, ya kuwa kiongozi kuliko Yazid. Kwa ni masala ya afdhalia tu. Sasa watuambie mashia, hili jambo la kudai ya kwamba Hussein ni kiongozi akiwa amekaa sawa, akiwa amesimama, Uongozi wa Hussein ulianza baada tu ya Hassan kufariki. Hili jambo wao wamelitoa wapi? Mbona mwenye jambo mwenyewe hajui? Mmelielewa hilo swali? Mashia watuambie hili jambo la kusema ya kwamba Hussein alikuwa ni imamu akiwa amekaa au akiwa amesimama, yeye alikuwa analijua? Wale mashia wa mji wa Kufa walikuwa wanalijua hilo? Kama walikuwa wanalijua, mbona kwenye vitabu halijaandikwa? Na kama walikuwa hawalijui, nyinyi mashia mmelitoa wapi hili jambo? Swali hilo la kwanza kwenye darasa hii ya leo. Swali lingine, ukiyachunguza maelezo ya Hussein, yanapingana na itikadi za Kishia. Itikadi ya Kishia kwamba uimamu ni kama vile unabii, hauchaguliwi. Uimamu ni kama vile unabii, hauchaguliwi. Yani sisi haturuhusiwi kumchagua mtu kuwa ni imamu, kama vile hatuwezi kuruhusiwa kumchagua mtu kuwa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hivyo hivyo haturuhusiwi sisi kumchagua mtu kuwa nani? Imamu. Kwa hiyo Allah mwenyewe ndiyo huwa anachagua imamu. Sasa anachagua vipi imamu? Katika zama za Mtume, ima atateremsha aya, sawa, au Jibril atashuka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atazungumza fulani atakuwa ni nabii. Hiyo ndio itikadi ya Shia. Sasa ukiyasoma maneno ya Husaini haya utaona ya kwamba jambo la yeye kuwa kiongozi, sawa, mpaka ameingia katika mji wa Makka na mpaka anaandika hii barua kuwapelekea watu wa mji wa Kufa, hakuna ishara yoyote ya maneno ya kwamba akithibitisha suala lake la uongozi limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali maelezo yanaashiria kwamba suala la uongozi ni namna barua itakavyokuwa nini imerudi. Barua ikirudi kwamba kule mambo yako mazuri, yeye atakwenda kule kuchukua nini? Uongozi. Barua ikirudi kwamba mambo sio mazuri, haendi. Sasa hapa tunasema kuambia mashia kwamba mbona maelezo yaliyomo katika kitabu cha Kishia hiki kuhusu hii barua ya Hussein yanapingana na ile itikadi ya Kishia? Mbona kama inapingana? Itikadi gani? Ni jambo la kusema ya kwamba uongozi unachaguliwa na nani? Na Allah. Uongozi ni kama vile unabii. Na yeye Hussein jambo la uongozi hapa amelifunga, jambo la kwenda kuchukua uongozi kule katika mji wa Kufa amelifunga na suala la majibu ya barua itakayoletwa na Muslim. Mpo? Tayeb. Swali la mwisho. Katika itikadi ya Shia, katika itikadi ya Kishia, maimamu wanajua ghaibu. Maimamu wanajua ghaibu. Inshallah nikikumbuka siku yoyote tu kwa darasa zinaendelea nitakuja na kitabu kimoja hapa cha Kishia. Maimamu wanajua ghaibu, wanajua lini watakufa na hawafi mpaka watake. Wanajua ni lini watakufa, kitu gani kitawaua, na hawajui na hawafi mpaka wenyewe watake ndio wanakufa. Hili jambo limezungumzwa katika vitabu vya Kishia, katika vitabu vingi, kwa hadithi nyingi. Inshallah siku tukipata nikikumbuka, kwa kuwa hili jambo, haya maswali ninayouliza leo, kila sehemu haya maswali tutayapata, sawa? Sababu historia ya Maktalul Hussein inapingana moja kwa moja na itikadi za Kishia.
Sasa kama Hussein alikuwa anajua ghaibu kwa mujibu wa riwaya zilizomo katika vitabu vya Kishia, kama Hussein alikuwa anajua ilmu ya ghaib, anajua yatakayotokea mbele, bali anajua yaliyomo katika matumbo ya wanawake. Yaani akimwangalia tu mke wako hivi, anajua mke wako amebeba mimba ya watoto watatu, ya watoto wawili, mtoto wako ni wa kike, mtoto wako ni wa kiume. Anajua Hussein hivyo. Sio mimba tu, mpaka akiangalia mgongo wako anajua manii yaliyoko katika mgongo wako. Katika hayo manii manii fulani hayatotunga mtoto, na katika manii hayo sawa, manii fulani ndio atapata mtoto, wewe utazaa watoto 10 tu. Anajua, akimwangalia tu mtu mgongoni anajua kwamba huyu yukoje. Sasa kama yule Hussein alikuwa analijua kwa mujibu wa riwaya ambazo zipo katika vitabu vya Kishia, kulikuwa kuna haja gani yeye ya kumtuma Muslim kwenda kuchunguza kule? Kwa hiyo kuna haja gani sasa kwamba wewe Muslim nenda, au anawaambia mashaka mimi nitamtuma mtu huko atakuja, akiniandikia 1 2 3 nitakuja, akiniandikia tofauti na hivi siji. Kulikuwa kuna haja gani na yeye anajua ilomo katika matumbo ya wanawake, wala hatumii x-ray wala ultrasound? Haya maswali matatu haya tutakuwa tunayahoji kila siku, sababu yanapingana sawa na uhalisia wa historia. Tuendelee mbele. Baada ya Muslim kupewa ujumbe na hawa watu watatu wakapewa ile barua na wakapewa nasaha ya kwamba walifiche jambo, sawa, walifiche nini jambo, wasimueleze mtu, wasimueleze mtu. Faaqbala Muslimun hatta ata almadina, akaelekea Muslimun mpaka akafika Madina. Fasalla fi masjidi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi, akasali katika msikiti wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi. Wa wadda'a man ahabba min ahlihi, na akawaaga wale ambao anawapenda katika watu wake wa nyumbani. Wa wadda'a, na akawaaga man ahabba, wale ambao anawapenda, min ahlihi, katika watu wake wa nyumbani. Thumma stajara dalilaini, kisha akakodisha waongozaji wawili, madalali wawili. Madalali, dalali kazi yake ni kuongoza na kujulisha vitu ambavyo havijulikani, ndio asili ya kazi ya udalali. Kwa hiyo thumma stajara dalilaini, kisha akakodisha madalali wawili au waongozaji wawili, min Qais, katika kabila la Qais, katika kabila la nani? La Qais. Faaqbala, wakaelekea, faaqbala bihi, wakaelekea, yatanakabani tariqa, wanapita njia ndogo ndogo, sawa. Yatanakabani tariqa, wanakwepa, yatanakabani tariqa, wanakwepa zile njia, kwa maana wanapita njia ndogo ndogo, hawapiti zile njia za kawaida. Sasa kuwa wenyewe walikuwa hawataki jambo lijulikane na wanapita njia za ndogo ndogo za pembeni. Fadalla, wale waongozaji wawili wale wakapotea, wale waongozaji wawili wakapotea. Wa asabahum atashun, na wakapatwa kina nani sasa? Wale kina Muslim na wengineo wakapatwa na kiu, shadidun, kiu kikali. Faajaza ani sairi, wakashindwa kutembea, wakashindwa kutembea. Faauma alahu, wakamwashiria yeye, ila sanani tariqi, upande wa njia, baada an laha lahuma dhalika, baada ya kuwabembeleza wao kwenye jambo hilo. Faauma, wakamwashiria lahu yeye, kina nani wakamwashiria? Wale waongozaji wawili wale wakamwashiria Muslim ila sanani tariqi, katika upande wa njia, baada an laha lahuma, baada ya kuwabembeleza dhalik, kuwabembelezea jambo hilo. Fasalaka Muslimun dhalika sanan, akafata akapita Muslim hiyo njia. Wamata dalilani atasha, na akafa wakafa wale waongozaji wawili kwa kiu. Sawa.
Muslim alikodisha wale watu wawili, lakini akawa anataka wapite njia za kichochoroni, wasipite zile njia kubwa. Wale wakapotea, wakawa hawaelewi njia, kiu kikawa kikali, ina maana safari haiwezi tena kuendelea. Ikabidi Muslim awaombe kwamba nionyesheni basi njia ya kupita, nipite wapi na wapi. Wakamwelekeza njia ya kupita kwamba pita haka, pita huku, pita huku mpaka utafika katika mji wa Kufa. Lakini wao wakawa wamekufa. Baada ya pale wakawa wamekufa kutokana na kiu kikali. Muslim alipoona ile hali, tayari moyo wake ukawa umepata uzito wa kuendelea na ile safari. Akaona kama vile hii safari haina khairi. Fakataba Muslim ibn Aqil, Muslim akaandika barua rahimahullah, min almawdi'i alma'ruf, katika sehemu inayojulikana bilmadiqi. Sawa, hiyo sehemu inaitwa nini? Almadiq. Ma Qais bin Mushir, pamoja na Qais bin Mushir. Wakaandika barua hawa wawili kumpelekea Hussein. Amma ba'd, hiyo barua baada ya utangulizi salam, amma ba'd, inasema fa innani aqbaltu min almadina, mimi nilielekea katika mji wa Madina. Fa inni aqbaltu min almadina, mimi nimeelekea kutoka katika mji wa Madina, mimi nimeelekea kutoka katika mji wa Madina, ma'a dalilaini, pamoja na waongozaji wawili, ma'a dalilaini li, pamoja na waongozaji wangu wawili, pamoja na waongozaji wangu wawili. Fajara ani tariq, wakapotoka kuiacha njia. Fajara ani tariq, wakapotoka kwa kuiacha njia. Fadalla, wakapotea. Walipopotea, jambo lingine ambalo lilitokea katika safari yetu, washtadda alaina alatash, na kikawa kikali kwetu sisi kiu, na kikawa kikali kwetu sisi kiu, au kiu kikawa kikali kwetu sisi. Falam yalbitha, hawakukaa wale waongozaji wawili, anmata, wakafa. Hawakukaa muda wale waongozaji wawili wakafa. Wa aqbalna, na tukaelekea sisi na msafara wetu, hata ntahaina, mpaka tukafika, ila almai, katika maji. Sawa. Falam tanju, hatukuokoka sisi, illa bihushashati anfusina, isipokuwa ni kwa kuzibakiza nafsi zetu. Falam nanju, hatukuokoka, illa bihushashati anfusina, isipokuwa ni kwa kuzibakiza nafsi zetu. Wadhalika almau, na hayo maji, bimakanin, yapo sehemu, yudaa, inaitwa almadiqa, min batni alkhabt, ni katika bonde la kabila la Khabti, au katika fuko la kabila la Khabti, min batni Khabti, katika fuko la kabila la Khabti. Kwa maana hawa al-Khabti ni jina la kabila, wenyewe ndio wanaomiliki hilo eneo. Baada ya kumwelezea hali ya safari, akaelezea mtazamo wake yeye sasa kwenye hiyo safari, akasema waqad tatayyartu min wajhi hadha, na kwa hakika nimeona nimekorofika. Hiyo ni tafsiri. Pia nimeona nuksi, nimeona nuksi katika huu mwelekeo wangu. Hii safari kama vile ina mkosi, hii safari haiko sawa. Fa in ra'aita, ikiwa utaona, afaitani, uniondoe mimi, minhu, kwenye hii safari, wa ba'athta ghairi, na umtume mtu mwingine, wassalam, salam. Baada ya hapo salam, yani ma'a salam. Fa in ra'aita, ikiwa utaona, afaitani minhu, uniondoe mimi kwenye hii safari, umtume mtu mwingine aende, mimi sitaki kwenda kule. Waba'athta ghairi, na mtume mtu mwingine asiyekuwa mimi, wassalam. Fakataba ilayhi al-Husayn ibn Ali alayhi salam, akamwandikia yeye Husayn ibn Ali alayhi salam. Kwa maana barua ikaenda kwa Husayn, na baada ya hapo Husayn alipopata ile barua, na yeye akaandika barua akamjibu. Zamani ilikuwa utaratibu wa barua unaandikwa hivi: mimi naandika barua, Kuna watu maalum kazi yao wao ni kusambaza barua. Sawa? Mfano kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, labda huenda mtu akitembea kwa mguu hapa mpaka Dar es Salaam patakuwa pana siku labda 10 akifika mpaka Dar es Salaam. Sasa panakuwa pana vituo, labda kituo cha kwanza ni Muheza, sawa? Kituo cha pili ni Segera, kituo cha tatu labda Kabuku, kituo labda mpaka Dar es Salaam kuna vituo 12. Katika hivi vituo hivi kuna watu wenyewe ndio shughuli zao, sawa? Kazi yao wao ni kusambaza barua na mizigo. Kwa mimi ninapokuwa na barua yangu nataka niipeleke Dar es Salaam, naichukua ile barua namtafuta mtu ambaye yuko hapa Tanga mjini, namba hii barua nataka iende Dar, ina haraka sana. Kwa hiyo atatoka pale haraka sana, atakwenda mpaka wapi? Muheza. Pale kuna watu maalum ndio shughuli yao hiyo. Wataichukua ile barua, bana, hii ni barua ya haraka inatakiwa iende Dar es Salaam. Na yeye pia ataichukua ile barua ataipeleka mpaka wapi? Nani, Segera. Pale Segera pia atachukua mtu mwingine. Hiyo hailali hiyo. Leo kama tungeipeleka sisi wenyewe labda kutoka hapa mpaka Muheza ni siku moja mchana kutu. Muheza mpaka Segera ni siku 3. Lakini barua huenda katembea kwa muda wa siku moja pale. Mchana mmoja tu ikatarisha Segera. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hali ya upelekaji wa barua katika zama za zilizopita. Zile njia zote zile wanazopita watu wasafiri panakuwa pana vituo. Kwa hiyo barua ikafika kwa Hussein katika mji wa Makka, na Hussein naye akaandika barua akairejesha kwa Muslim. Barua ya Hussein imeandikwa hivi: amma ba'd faqad khashitu, kwa hakika mimi nimeogopea, an la yakuna, isiwe au kusiwe, hamalaka ala alkitabi, kumekupelekea wewe kuandika barua, ilayya, kwangu mimi, hamalaka, kumekupelekea wewe, ala alkitabi ilayya, kuniandikia mimi barua, fil istifai min alwajhi, kukuondoa katika mwelekeo au katika upande alladhi wajjahtuka, ambao nimekuelekeza uende, illa aljubn, isipokuwa ni uoga. Unaonekana ni mtu muoga wewe, sawa? Hakuna kilichokupelekea wewe ala alkitabi ilayya, kuniandikia mimi, fil istifai, kuomba kuondolewa, min alwajhi, katika mwelekeo, alladhi, ambao wajjahtuka lahu, nimekuelekeza uende katika mwelekeo huo au katika upande huo, illa aljubn, isipokuwa ni uoga. Famdi liwajhika alladhi wajjahtuka, nenda katika upande ambao nimekuelekeza uende, wassalam, nenda, hakuna kurudi. Barua ikafika kwa Muslim. Barua ilipofika kwa Muslim, falamma qaraa Muslim alkitab, Muslim alipoisoma ile barua, qala, akasema, amma hadha falastu atakhawafuhu ala nafsi, amma hili siliogopei mimi katika nafsi yangu. Lipi aliogopei katika nafsi yake? Uoga. Mimi sio mwoga, mimi sio mwoga. Bas, baada ya hapo safari ikaendelea. Faaqbala, wakaelekea au akaelekea, hatta marra bima'in litayi, hatta marra bima'in litayi, mpaka akapita katika maji ya kabila la Tayyi. Fanazala bihi, akateremkia hapo, kwa maana akapumzika hapo. Thumma irtahala minhu, kisha akaendelea na safari kutokea hapo. Alipoendelea na safari yake, fa idha rajulun, ghafla kamuona mtu yarmi saida, ana lenga kiwindwa, yarmi, analenga as-saida, kiwindwa. Fanadhara ilayhi, akamwangalia, qad rama dhabyan, amemlenga paa. Hatta ashrafa lahu, mpaka akamkamata huyo paa, fasaraahu, akambwaga chini. Akamwona yule mtu, sababu safari zao ni safari za maporini, akamwona mtu anawinda paa, Akambwaga chini yule paa. Faqala Muslim, Muslim akasema naktul aduwana insha Allah, na sisi tutamuua adui wetu insha Allah. Kama huyu bwana alivyomuua huyu paa akambwaga chini, na sisi pia tutamuua. Thumma aqbala hatta dakhala al-Kufa, kisha akaelekea mpaka akaingia katika mji wa Kufa. Sawa, Uqru wanasema mji wa Kufa ndiyo kiini cha Ushia. Sasa paadhiniwe, alafu tutaendelea sasa ile ujiri baada ya Muslim kuingia katika mji wa Kufa. Kilijiri nini?